Niacheni nife mwenyewe ni maneno ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akijaribu kueleza maumivu anayopitia sasa ndani ya nchi ya Tanzania. Nasema ujumbe huu umfikie kiongozi yeyote aliye katika kitengo chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtu yeyote aliye na moyo wa Mungu. Mathalan, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, IGP, wakuu wa mikoa, wilaya, RPC na kadhalika. Ujumbe huu umeandikwa na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mwenyewe kwa mkono wangu leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024. Naanza kwa kusema kuwa niacheni nife mwenyewe, kwani hata mimi sioni maana ya kuishi, kwa kuwa nilishindwa kuokoa uhai wa mwanangu. Nimesikia sana na kuziona harakati za wanaonitesa kuwa shabaha yao na furaha yao ni kuhakikisha Mbarikiwa anateswa kwa miaka yote mpaka akubali kumwinamia mnyama au afe. Najua nimekuwa kero kwa matapeli, wauaji, wazinzi, wala rushwa na kadhalika, ambao wanaona njia pekee ya kuishi ni hiyo. Tafadhali msipakae damu yangu pia, au msishuhudie damu yangu ikimwagwa kwa kuto kumzuia au kuwazuia watu walio mstari wa mbele kuratibu, kusukuma au kutekeleza dhiki hii kuu ninayoipitia. Au ikiwa miongoni mwenu mtakaosoma au kufikiwa na ujumbe huu, yuko anayepigana kufa na kupona kwa kujua au kutokujua, kufanya kila awezalo ili Mbarikiwa awe kwenye mateso ya wakati wote, ambayo kwa hayo ni asilimia nyingi atapelekea umauti wake. Au ikiwa unamuona au unamfahamu anayeratibu kusukuma au kutekeleza dhiki hii na mateso haya, na haufanyi chochote au lolote ili kumzuia au kujiuzuru nafasi yako ili kuonyesha kuchukizwa au kutokuunga mkono dhuluma hii kuu. Najua wengi wenu mnaogopa kukizuia kikundi au mtu aliye na maslahi katika mateso yangu ambaye atapelekea mauti yangu, kwa kusema tutapoteza kazi au uhai kwa ajili ya kumkingia kifua Mbarikiwa au kumzuia aliye na maslahi katika kumtesa Mbarikiwa. Nikukumbushe tu mwanadamu kuwa hakuna upendo sahihi ikiwa upendo husika hautagharimu vitu vyake vyote na hata uhai wake. Ninukuu kidogo maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Biblia Takatifu yaliyo katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 13. Inasema kuwa hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Lakini pia Yohana mwenyewe alikuja kuandika hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa kuwa yeye Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kikosekana upendo wa aina hii duniani, na hasa kwa wakati huu wa dhiki na mateso yangu, tambua kuwa hata wewe utafikiwa na maonezi ya aina hii na kutendewa hivi. Kwa kuwa mtu ataogopa kufanya uhalifu dhidi ya mwanadamu mwenzake ikiwa atamuona mtu atakayeonyesha kupinga, kuchukizwa au kukerwa kwa vitendo hivyo. Nje na hapo, kikundi au mtu yeyote anayefanya maonezi hayo atajua kuwa huo, yani kumtesa au kuua watu, ndio mtindo bora wa kuishi. Waswahili husema mla nyama za watu haachi.
Lakini sikulazimishi uwe na upendo wa kiwango hiki, ila utakuja kunikumbuka. Mimi Mbarikiwa sijaua mtu, sijaiba cha mtu, sijamdhulumu mtu, sijazini au kubaka mtu. Kifupi, sijafanya uhalifu wowote unaostahili mateso na dhiki hii. Kosa langu kubwa ni uhubiri wangu, yaani kuwaambia wahalifu madhara ya uhalifu wao. Na kimsingi hiyo ndiyo kazi ya mhubiri kama ilivyoandikwa katika Isaya 58:1, kuwapiga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Lakini pia imeandikwa hivi katika Ezekieli 3:18-19, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Hili ndio kosa langu. Wajisemao kuwa wana mamlaka wanasema, Mbarikiwa, acha kuhubiri kwa kuambia waovu uovu wao, na Mungu amesema usiache. Ni mtii nani? Kifupi tu ni kwamba mimi najua kuwa jehanamu iko na ina mateso makali kuliko yaliyo katika gereza lolote lililopo duniani au mateso ya kikundi chochote kilichopo duniani. Mungu alinirehemu na kunirudisha tena duniani tarehe 16 Novemba mwaka 2000 kwa sharti la kufanya kazi ya ubiri kama ilivyotakiwa. Bila shaka alijua kuwa wengi wa waliotakiwa kuhubiri hivi wataishia njiani kwa sababu ya kuteswa au kuona mateso ya watakaohubiri hivi mpaka mwisho wa maisha yao. Mimi nimejaribu na mpaka naondoka duniani nitakuwa katika wajibu huu inshallah, yaani Mwenyezi Mungu akijalia. Anyway, acha nikatishe mahubiri kwa kuwa ujumbe huu haujalenga sana kuhubiri bali kutoa taarifa fulani muhimu sana. Nafahamu fika kuwa tangu kuanza kwa mateso yangu hakuna mtu aliyejitokeza wazi wazi kusema kuwa yeye ndiye anayetumwa kuelekeza mateso haya yaendelee dhidi yangu. Yaani anayetekeleza anawarushia mpira au lawama anaodai kuwa wanamtuma. Anasema maelekezo kutoka juu. Wasemwao kuwa wako juu wanasema hatuhusiki, ila hawamzuii anayetekeleza mateso haya, wakisema kuwa ni jambo la watu wazito. Na ukiwaendea hao unaojua kuwa itakuwa ndio wazito, wanakwambia aidha badilika na wewe uwe ushiriki uovu tunaotekeleza, na ukikataa wanasema basi hatumjui anayekutesa, watafute jamhuri. Swali ni jamhuri ni nani? Nani yuko juu yake? Anyway, acha mimi nionyeshe pa kuanzia. Mzuieni RCO wa Mbeya ndugu Andrew Gabriel Kantimbo, ambaye ndiye mlalamikaji wa kesi ya kuuawa kwa mwanangu wa pekee, na bila shaka ndiye aliyekata rufaa hii na kuendesha mambo kibabe hivi mahakamani. Na ikiwa hata yeye atasema kuwa anatumwa tu, basi aonyeshe ni nani anayemtuma ili mkamwonye huyo. Lakini pia waonyeni mawakili au waendesha mashtaka wa serikali kuacha kuratibu au kusimamia kadhia hii dhidi yangu, hasa kijana wakili anayeitwa Salimini Zuberi ambaye kimsingi ameonekana kuwa na maslahi mapana sana katika mateso anayopitia Mbarikiwa kupitia mahakama. Kwa kumalizia, kabla sijakuwekea mfano wa kuhangaishwa kunakoendelea sasa kwa maelezo yaliyo hapa chini, basi niseme kuwa nimepata taarifa mbalimbali za ni kwa nini kikundi fulani kinajiapiza kuwa watamtesa Mbarikiwa mpaka mwisho wa maisha yake. Moja ya sababu nimeeleza hapo juu kuwa eti asipoacha kuhubiri kwa kukataza maovu atateswa mpaka mwisho wa maisha yake. Jambo la pili, atakuwa tatizo katika uchaguzi akiwa hai au akiwa uraiani, kwa sababu tunahofia kuwa ataunga mkono upinzani. Jibu ni kwamba mimi siungi mkono Chadema au chama chochote kilichopo Tanzania, wala siamini mabadiliko yoyote ya maisha yangu, kwa kuwa hakuna mtawala atakayefufua mtoto wangu kwa sababu ya cheo hicho. Mimi naunga mkono mtu yeyote atakayefanya haki, na si katika wakati wa uchaguzi tu, hasa uchaguzi wowote unaokuja huku mbele baada ya kuuawa kwa mwanangu wa pekee. Jambo la tatu, wako wanaosema kuwa tukimuua Mbarikiwa au kumweka gerezani, nchi au Mbeya kutatulia. Jibu ni kwamba dunia haijawahi kutulia kwa kutumia njia ya kuwatesa au kuwaua watu wema. Inawezekana viumbe hao wanaiga baadhi ya nchi zinazoonekana ni kama zinatawala kwa mkono wa chuma. Niwajulishe tu kuwa wengi hufanikiwa kwa sababu wanawaumiza wabaya au wasaliti wanaozisaliti nchi zao kwa ubaya wao, wala hawawatesi watu wema ili kuwaneemesha waovu. Vinginevyo huwa salama kwa muda na kisha kuibuka kwa kelele kubwa zaidi. Ninachowajulisha tu ni kwamba Mbarikiwa mimi sina hatia dhidi ya harakati zote hizi. Maelfu kote nchini na duniani kwa ujumla wamechukua roho yangu, na huenda kwa mateso yangu haya au mauti yangu itapelekea makelele zaidi. Na ifahamike kuwa automatically makelele huanza kuwa makubwa mara baada tu ya hawa wanaonitesa kunifanyia jambo baya ili kujifurahisha au kuonyesha nguvu ya cheo. Hakuna anayepata faida yoyote kwa kuteswa kwangu, kwamba ni cheo au posho au uhakika wa ajira. Hauna raha yoyote, kwa sababu raha ya mwanadamu hutegemea zaidi kumtendea mwingine jema. Yaani kamwe hakuna mwanadamu anayeweza kuwa na amani, furaha au raha wakati mwingine analia, na hasa kama maumivu husika yamesababishwa na anayesema ana raha. Chonde chonde, msijaze nchi laana kwa kumwaga au kuona damu yangu inamwagwa na kikundi hichi kinachoratibu kusimamia au kutekeleza mateso na dhiki hii kuu ninayopitia. Kama wewe ni mhubiri, kiongozi katika kitengo chochote, au mtu yeyote mwenye moyo wa Mungu ndani yako, tafadhali tokea hadharani kukemea jambo hili, na kama uko serikalini, kwa vyovyote vile unamjua aliye na maslahi na jambo hili.
Na kama haumjui basi umetaka tu kwa sababu ya kuponya maisha yako, ambapo kwa njia hii ndiyo utayaangamiza. Kwani baada ya Mbarikiwa utafuata wewe. Niamini mimi. Mwisho nimalizie kwa kukuwekea kisa kinachoendelea sasa dhidi yangu. Maajabu, vimbwanga na sarakasi zilizotokea mahakamani katika kesi ya rufaa ya kuuawa kwa mtoto Mbarikiwa. Jambo la kwanza, jamhuri waukataa mwenendo wa kesi waliotumia kukatia rufaa. Yaani walisoma mwenendo wa kesi na waliona kuwa umekamilika na uko vizuri, na kisha wakatumia huo kutoa sababu za kukata rufaa. Jambo la pili, siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 2024 kesi ilipotajwa walikiri kuwa wako tayari kuendelea na kesi kwa sababu kila kitu kiko sawa. Tukakubaliana tuwasilishe maelezo kwa njia ya maandishi. Jaji akawapa wao siku 13 za kuleta maelezo yao, yaani hadi tarehe 15 Oktoba 2024. Ila sisi tukapewa siku 10 za kujibu maswali yao au maelezo yao, yaani hadi 25 Oktoba 2024. Kisha wao wakapewa siku zingine 6 za kuleta maelezo ya ziada, yaani hadi Novemba 1, 2024. Jambo la tatu, kwa maksudi hadi hiyo tarehe 15 Oktoba 2024 waliotakiwa kupeleka maelezo yao mahakamani hawakupeleka, wala hawakupeleka taarifa yoyote kisheria ili waijulishe mahakama ni kwa nini wameshindwa kupeleka maelezo yao. Huenda kwa sababu wanaidharau mahakama na kujua kuwa wataiendesha na kuiamrisha iamue wanavyotaka. Jambo la nne, mimi Mbarikiwa kupitia kwa wakili wangu niliijulisha mahakama kuwa tunakosa cha kujieleza kwa sababu mshtaki wetu amekosa cha kuieleza mahakama, au kwa maksudi ameamua kuidharau amri ya mahakama kwa kuto kueleza chochote, kwa kuwa jamhuri wanajua kuwa wataielekeza mahakama cha kufanya. Barua yetu hiyo ya kuiarifu mahakama tuliikabidhi mahakamani tarehe 18 mwezi wa 10 2024, ambayo ilipokelewa na kugongwa muhuri wa mahakama, ambapo ndani ya barua hiyo tulionyesha maamuzi mbalimbali ya majaji waliowahi kukutana na mazingira kama hayo ya mrufani kushindwa kuwasilisha maelezo yake ndani ya muda walioamriwa na mahakama pasipo sababu yoyote ya msingi au maelezo yoyote, ambapo maamuzi ya majaji wote walitupilia mbali rufaa za wakata rufaa hao. Na kesi ilitakiwa kutajwa tarehe 4 Novemba, ambapo tulipofika hiyo tarehe 4 upande wa jamhuri walikuja na vimbwanga na jeuri si kidogo. Jambo la kwanza, walianza wao kuzungumza kwa madaha kuwa sisi hatukuandika chochote kwa sababu mwenendo wa kesi tuliokatia rufaa ulikuwa hujakamilika, kwa sababu ulikuwa na shahidi mmoja, ili hali sisi tulileta mashahidi 7. Na pia wakasema kuwa hawakuona sababu ya kuitaarifu mahakama kuhusiana na sababu ya kushindwa kwao, kwa kuwa walijua kwa mujibu wa sheria wanayojua wao tu inayoamini kuwapa dhuluma wanayoitaka, wanayoiita haki, kwa kuwa walijua kuwa wakija tarehe 4 siku ya kutajwa kwa kesi, watakachosema ndicho kitakachofuatwa.
Jambo la pili, wakili wa Mbarikiwa ndugu Nixon alisimama na kuonyesha sheria iliyowataka wafanye nini kabla ya kukata rufaa, au walitakiwa wafanye nini siku kesi ilipotajwa, yaani tarehe 2 Oktoba 2024, au walitakiwa waiarifu kwa njia gani mahakama ndani ya muda wao wa kuwasilisha maelezo yao, ambapo aliuliza swali kuwa jamhuri walipata wapi sababu za kukatia rufaa kama sio katika mwenendo huo wanaosema haujakamilika? Kwani mpaka wajue kuwa wameonewa au hawajatendewa haki na mahakama ya chini na kuandika sababu za kukata rufaa yao, ni lazima wawe na mwenendo na hukumu ya kesi husika uliokamili, na kama haujakamilika wangeiomba mahakama kuwapa mwenendo na hukumu vilivyo kamili, ndipo wangeandika sababu ni kwa nini wanasema mahakama ya chini haijawatendea haki. B. Walipokuja siku ya kesi kutajwa, yaani tarehe 2 Oktoba 2024, walitakiwa kuiomba mahakama kuiondoa kesi yao ili mahakama ya juu iamuru mahakama ya chini kutoa mwenendo wa kesi ulio kamili ili watumie huo kuandika sababu za kukata rufaa hiyo. Che, walitakiwa kuijulisha mahakama kwa maandishi ndani ya muda wao kuwasilisha maelezo yao, sababu iliyofanya washindwe kuwasilisha maelezo yao. Dada, wakili wetu ndugu Nixon alionyesha maamuzi ya majaji mbalimbali waliowahi kukutana na mazingira kama hayo ya mrufani kushindwa kuwasilisha maelezo ndani ya muda alioamriwa na mahakama. Jambo la tatu, alisimama tena wakili wa jamhuri na kuiomba mahakama iwakubalie ombi lao hilo haramu ili wapate dhuluma yao ambayo wao wanaita haki, ambapo hakuwa na kifungu chochote cha kisheria wala mfano wote wa maamuzi ya jaji yeyote aliyewahi kuwapa haki wadhalimu katika mazingira kama hayo. Zaidi sana alisikika mara nyingi akitamka neno Madam Jaji na kwa maslahi mapana ya haki. Swali ni, anataka haki gani kijana huyu kutoka kwa Madam Jaji? Tusubiri hiyo tarehe 7 mwezi wa 11 2024 ambayo yatafanyika maamuzi katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya saa 3 asubuhi. Watu wote wenye moyo wa Mungu mnakaribishwa. Hiki ndicho kilichoendelea tarehe 7 Novemba 2024. Leo tarehe 7 Novemba 2024, Hong A. Shinda, jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, amewapa haki jamhuri dhidi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na kutoa utaratibu wa kusikiliza rufaa hiyo bila ya mrufani na mrufania kuwa na mwenendo wa kesi kutoka mahakama ya chini, yaani mwenendo wa kesi wa mahakama ya chini iliyompa ushindi mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ambao pia ndio uliotumiwa na jamhuri mrufani kukata rufaa, umetupiliwa mbali na jaji kwa sababu umekosa baadhi ya maelezo. Aidha, jaji huyo amesema kuwa mrufani na mrufaniwa watatakiwa kwenda mahakamani hapo ili kusoma mwenendo wa kesi hiyo kwenye jalada la kesi hiyo lililoandikwa kwa mkono na mahakama ya chini, na kisha mrufani na mrufaniwa kwenda kusimama mbele ya mahakama yake kutoa maelezo yao tarehe 20 mwezi wa 11 2024.
Na baada ya hapo kupangwa kwa tarehe kwa ajili ya hukumu. Jambo gumu tulojiuliza ni je, mahakama inatoa maamuzi kwa misingi ya kisheria au kama wanavyotaka jamhuri na jaji? Kwani jaji huyo amekiri kwamba kisheria na kwa kumbukumbu za maamuzi karibu yote ya majaji wenzake walitupilia mbali rufaa zote zilizokuwa na mapungufu mfano wa haya yalijitokeza katika rufaa hiyo, ila ameamua kuwapa haki jamhuri kwa sababu yao ya msingi usio kisheria na msingi usio na kumbukumbu yoyote ya majaji wengine kufanya maamuzi kama hayo. Baadhi ya maswali ya kujiuliza hapo ni: 1. Je, jamhuri kutokutii amri ya mahakama bila taarifa yoyote ya kimaandishi ndani ya muda walioamriwa ni sababu ya msingi kwa sheria ipi? 2. Jamhuri kutokupinga kuendelea kwa kesi siku kesi ilipotajwa kwa kisingizio cha mwenendo kutokukamilika ni sababu ya msingi kwa sheria ipi? 3. Jamhuri kuandika sababu za kukata rufaa kutumia mwenendo ambao haujakamilika bila kuilalamikia mahakama iliyotoa mwenendo huo, ndipo kukata rufaa hiyo ni sababu ya msingi wa sheria gani? 4. Jaji kuamuru kusikilizwa kwa kesi bila mrufani na mrufaniwa kuwa na mwenendo wa kesi wanayobishania ni msingi wa sheria gani? Kimsingi hapa pana mambo mengi sana ya kujiuliza, ila leo sitasema mengi mpaka baada ya kupata nakala ya mwenendo na hukumu hiyo na kushauriana na mawakili ni hatua gani ifuate baada ya hapo. Je, wewe unaona nini hapo? Kwa ufupi, acha nikuonyeshe mtiririko wa mambo yalivyokwenda. Maelezo yaliyoko hapa chini ndio maelezo ambayo yako katika machapisho mbalimbali, na unaweza kwenda kuyafuatilia maelezo hayo kwa muda wako mwenyewe. Ufupi, huu ndio waraka ambao Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ameuandika kuelekeza kwa watu mbalimbali wenye nafasi mbalimbali katika mamlaka kuingilia kati jambo lake ikiwa watataka wasijaze nchi kwa damu. Ni mimi msomaji wako Helbert Mlelwa, nikutakie wakati mwema na neema ya Kristo Yesu pamoja nawe.